Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, ni Palestina inazidi kutambulika. Safari hii ni Hispania, safari hii ni Norway, safari hii ni Ireland. Zimeitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Nchi tatu za Ulaya, tunaongelea nchi tatu za Ulaya. Narudia tena, tunaongelea nchi tatu za Ulaya, na namalizia sentensi hiyo kwa kusema kwamba tunaongelea nchi tatu za Ulaya. Nchi hizo ni Uhispania, nchi hizo ni Norway pamoja na Ireland. Zitalitambua taifa la Palestina leo hii katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels. Tangazo hili lilitolewa wiki iliyopita na likaamsha hasira kwa Israel. Ni kwa mjibu wa RFI Swahili. RFI Swahili wanatoa taarifa hiyo, wanasema kwamba Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez alitangaza hivi karibuni kwamba nchi yake italitambua taifa huru la Palestina mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2024, yaani leo hii. Takribani nchi 140 zimelitambua taifa huru la Palestina. Hii ni kulingana na barua ya hivi majuzi kwa Umoja wa Mataifa. Nchi hizo zinajumuisha wanachama wa kundi la nchi 22 za Kiarabu katika Umoja wa Mataifa, jumuiya ya nchi 57 za ushirikiano wa Kiislamu na harakati zisizofungamana na siasa zenye wanachama 120. Uingereza na Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo hayaitambui rasmi Palestina kama taifa huru. Hawawezi kuitambua kwa sababu walisimamia utengenezwaji wa taifa bandia linaloitwa Israel. Mapema mwezi huu, waziri wa mambo ya nje Bwana Cameron, huyo Donald Cameron ni mtu kutoka Uingereza, alipendekeza kuwa serikali pamoja na washirika wake inaweza kuangalia suala la kulitambua taifa la Palestina ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa. Israeli haitambui utaifa wa Palestina na serikali ya sasa ya Israeli inapinga kuundwa kwa taifa la Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na Gaza. Inasema kuwa hali kama hiyo itakuwa tishio kwa uwepo wa Israel.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.